Kumbuki sawa, lakini mwaka jana tulikutana hapa hapa mkanifunza kuhusu kusoma Qur'an vizuri.
Ndiyo, tulikufunza somo la tajwid.
Hebu nikumbusheni kidogo, kwani tajwid ni nini?
Tajwid ni kusoma Qur'an vizuri kwa hukumu zake kama ilivyoteremshwa na malaika Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ni elimu inayoipa kila herufi haki yake inayostahiki na mahali inapotokea na sifa zake.
Kwani kusoma Qur'an kwa tajwid ni lazima?
Ala, ndiyo, kusoma Qur'an kwa tajwid ni lazima, ni wajibu. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, warattilil Qur'ana tartila, na uisome Qur'an vizuri kama ilivyoteremshwa.
Kwani lengo la tajwid ni nini?
Lengo la tajwid ni kulinda ulimi usikosee katika usomaji wa Qur'an tukufu.
Kumbe basi nieleze kwa ujumla kuhusu hiyo tajwid ili nifahamu.
Mwanzo ni ujue hukumu za nun sakin na tanwin, nazo ni nne: idhar, idgham, iqlab na ikhfa.
Kisha,
Ujue herufi za qalqala na usomaji wake.
kisha,
Ujue herufi za nun na mim zenye shadda.
kisha,
Ujue hukumu za ra na aina zake na usomaji wake.
kisha,
Ujue idgham mutamathilaini, mutaqaribaini na mutajanisaini.
kisha,
Ujue idhar shafawi na idgham shafawi.
halafu
Ujue waqfu al-ibtidai.
salala ehe, mwisho.
Zote hizo. Ujue makharij al-huruf, yaani matokeo ya kila herufi na sifa zake, hasa hasa herufi saba za istila.
Hebu subiri kidogo. Mwanzo umeanza na nun sakin na tajwid, ndiyo nini hiyo?
La, sio nun sakin na tajwid, ni nun sakin na tanwin. Nun sakin ni neno yenye sakin na tanwin fathatain, kasratain, dhamatain, yaani fatha mbili, kasra mbili, dhama mbili. Sasa herufi yoyote ikija baada ya nun sakin au tanwin inakuwa ima ni idhar, idgham, iqlab na ikhfa.
Ni nini idhhar?
Kubainisha, yaani kudhihirisha nun sakin au tanwin katika herufi zake sita, nazo ni hamza, gha, ain, ha, ghain, kha. Zinapatikaniwa mwanzo mwanzo maneno haya: akhiha kailman hazuhu ghairu qasir.
Ehe, na hiyo idgham ni nini?
Idgham ni kuchanganya herufi yenye sakin katika herufi yenye haraka, yaani yenye fatha, kasra au dhamma, katika hali ambayo zitakuwa ni kama herufi moja yenye shadda. Na idgham ikija baada ya nun sakin au tanwin, herufi zake ni sita: ya, ra, mim, lam, waw, nun. Yarmaluna. Nayo imegawanyika mara mbili: idgham bi ghunna, yaani idgham yenye ghunna, na idgham bi ghairi ghunna, yaani idgham isiyokuwa na ghunna.
Ni zipi herufi za idgham bighunna?
Herufi za idgham bi ghunna ni nne: ya, nun, mim, waw, yanmu.
Na ni zipi herufi za idgham bighairi ghunna?
Herufi za idgham bi ghairi ghunna ni mbili: lam na ra.
Ni nini ghunna?
Ghunna ni sauti ya kunong'ona inayotoka baina ya pua na mdomo na ni haraka mbili, kama kusema in, min, mau, mai.
Nitolee mfano wa idgham bighairi ghunna.
Mfano idgham bi ghairi ghunna, herufi ya lam. Mfano nun sakin, walam yakul lahu. Mfano tanwin, mataan lakum. Herufi ya ra. Mfano nun sakin, arraahu istaghna. Mfano tanwin, fahuwa fi ishatin radhiya.
Ehe, na hiyo iqlab ni nini?
Iqlab ni kuigeuza nun sakin au tanwin pamoja kama nun sakin yenye ghunna, kama mbele yake kuna herufi moja tu ya ba.
Nipe mfano nikuelewe vizuri.
Mfano iqlab katika nun sakin, wa amma man bakhila wastaghna. Mfano iqlab katika tanwin, idh inba'atha ashqaha.
Sasa maliza na ikhfa.
Ikhfa ni kuificha nun sakin au tanwin pamoja na kutia ghunna, ikija baada yake herufi moja kati ya 15 zifuatazo: Swad, Zal, Ta, Kaf, Jim, Shin, Qaf, Sin, Dal, Ta, Za, Fa, Ta, Dad, Dha. Zinapatikaniwa mwanzo mwanzo wa maneno haya: sifta sana, kam jala shakhsun, qad sama, dum tayyiba, zid fi tuqa, dha dhalima.
Mashallah, tosha maswahiba zangu. Ningependa munitolee mifano ya ikhfa, lakini nitasahau mifano ya idgham kama nilivyosahau mifano ya idhar. Itabidi nimwambie mzazi wangu anilete huko Darul Quran litahfidh wa Tarbiya iloko Fahari Estate house number 14 kwa watoto wa kike, kwa Mudira Ali Muhammad Jaka maarufu Almujdy. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.